Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Ramadhani, baba samani. Wewe mtumishi kwenye ngoma huyu kila saa bubu bubu kila saa bubu. Unamtoa.
Yaani yeye asubuhi akiamka kukaa kuna niliko na sofa pale kuna michai tu. Mialagi anashindilia jana kama mipilau anakula.
Sawa, ni mtoto wangu. Wewe kuhusu nini Rama? Mbona unakupa mkorofi kila wakati?
Laiti kama mngekuja kutembelea mji wa Mzee Habibi. Yaani mkaenda kuutembelea tu hata kusalimia salimia pale. Mngeyajua yanayowakuta ndani ya ule mji.
Kitu gani?
Mngejifunza kitu.
Kitu gani?
Unataka kujua?
Ndio.
Oh, sawa. Utajua. Ni kwamba yaani kuanzia mke wake, watoto zake wote, Mzee Habibi wale watoto na mke wake wote anaoita mafilauni.
Alafu
vitasa maaluni, mikwaju maaluni. Kwa hiyo hata wewe ungeenda kwenye ule mji ungepigwa vitu wewe mpaka ungeitwa maaluni.
Huyo Habibi au siwa naye, sio mke wake. Angekuwa anafundisha vizuri maadili. Huyo Misheli kutwa mnazurura mtaani. Haya.
Kama nini?
Hicho hicho.
Mbona unakwenda pabaya?
Wapi?
Unagusa sipo.
Niko hapa.
Mama, sikiliza. Ni kwamba unachotaka kuzungumza sicho. Unamzungumzia Mishali wa nini? Anahusiana nini na hii mada?
Wewe mwanangu.
Basi sawa, tumweke pembeni Mishali.
Na upe mweke.
Mimi nadili mwana na mwanao.
Mweke pembeni na
Mbona unasupalia unang'ang'ana ng'ang'ana?
Wewe sisi mwanangu, wewe nyenyekea mtoto wangu nakuuliza.
Natema.
Tema. Ha.
Tunafanya riadha hapa, tunacheza ngonjera. Maana ngonjera alikuwa na nilipizia. Nisikilize ninachokiongea. Wewe hiyo tabia siitaki na ukome.
Rama!
Unapomwona mzazi wako anafanya kitu, msaidie. Ipo siku utakuja kuwa na mji wako wewe. Baba mdogo, umeona haya mambo?
Unaona? Sasa yeye cha kufanya Ramadhani vitu vingine unaachana navyo. Yaani masuala ya kumfuatilia huyu, achana nayo.
Na nyanyua mikono yangu juu.
Achana navyo kabisa.
Na ndio maana ile siku uliniambia niachane navyo, nimeachana navyo.
Basi ndio atakuwa ukijiona unaachana navyo.
Na swala la kwenda gym, kwenda siku kufanyaje kujitengeneza ujabali, sitaki tena.
Sawa.
Kwa sababu haiwezekani vitu kama hivi vinanipa hadi njaa. Nimetoka kunywa chai lakini najisikia njaa. Utumbo unasikia unapolepweta kwa sababu ya huyu Filauni huyu. Utakupa nini?
Subutu.
Bado wenzetu kale miguu ya kuku.
Twende bwana, kingine achana navyo.
Nendeni.
Kwa hiyo chungulia macho mtoto angalie kwa makono kwa maji.
Sasa ukorofi tu. Nawe komage ujeuzi jiangalie. Utapigwa siku nyingine sikutetei. Nini?
Mtoto ndo amesaidia kushika. Mama yupo. Soko kuchoka huku jamani. Hebu kwanza nilale. Kavivu. Nilale. Wewe lala. Kweli.
Umbea huyo kaji.
Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Safi kwema?
Wema baba.
Wewe vipi? Mbona uko hapa? Mbona nibundulia macho na kuuliza umewe, mbona uendi shule unabundua bundua macho maana yake?
Hebu muache bwana.
Mimi kaka yake ninapomuuliza swali inabidi ajibu swali. Kwani hujaenda shule?
Hayakuhusu.
Unasemaje? Che.
Ramadhani. Kwani unampiga mtoto wangu?
Unataka kufanyaje?
Unampiga nini?
Unataka kufanyaje? Mimi ndio kaka yake.
Kwa hiyo baba.
Lazima nipige niadhibu. Unataka kunipiga?
Unampigia nini? Unampigia nini?
Mama,
Wewe umesoma? Wewe si umesoma?
na nina elimu ndio.
Haya, kiko wapi?
Mama, nisikilize basi kwa makini.
Kiko wapi? Aha.
Usiongee sana na usibwate wate sana.
Ah ah.
Yaani hata kama kubwata mimi mwenyewe nabwata. Alafu mimi naongea kama mtoto wa kiume.
Ah.
Mdogo wangu anakosea lazima nimfundishe.
Wewe sio kwa mwanangu.
Anashindwaje kuniheshimu mimi?
Unampigia nini sasa? Si unaongea naye tu.
Nimemtwanga kwa uzembe wake.
Huyu ni mkubwa. Sasa unampigia nini sasa?
Fine.
Ni msichana.
Sawa.
Anapiga nini?
Nakubali. Ni kwamba alipaswa kuniambia, kakangu Ramadhani, sijaenda shule kwa sababu nina tumbo la kuhara.
Amesemaje kwa? Hakujibu nini?
Ameniambia mimi hayanihusu.
Basi ataomba samahani kwa kauli aliyosema. Lakini unampiga.
Mtu anapofanya kosa anaadhibiwa hapo kwa hapo. Mama unashindwa kumfundisha adabu, basi acha nimfundishe mimi. Kwa sababu nyinyi mnamkenulia kenulia tu, mnamkenulia.
Kwani wewe si umesoma? Wewe si umesoma? Haya, umepata kitu gani?
Toka. Umekuja kufuata nini kwetu?
Halima, Halima, assalamu alaikum.
Chaombea huyo amekuja. Abe. Wa alaikum salam. Wewe asalamu alaykum, kasalimiane huko mtapokutana. Ondoka kwetu. Toka.
Kasha kuitikia salamu yako tayari, nenda.
Halima, Habibi yupo?
Hayupo, hayupo, nenda, hayupo. Toka.
Alafu usikose kujisomea,
Bwana nenda, si umeambiwa hayupo? We vipi?
huo unapitia pitia.
Nenda bwana.
Jamani, nenda, hayupo. Kwani si mmeshaagana?
Alafu kitu kingine usikose kupitia pitia,
Nenda bwana ustazi.
Jamani, nenda, kwani si mmeshaagana?
Nenda.
ila na nyinyi.
Nenda huko bwana, umbea tu kuleta hapo, unataka kitu kingine mwangalie.
Kwani si mmeshaagana jamani?
Liangalie sura lake ile ilivyokuwa.
Halima.
Nenda bwana.
Kuja kutuharibia tu.
Shoga yangu bwanako mbea.
Jamani.
Shoga yangu mimi bwanako mbea. Yaani hapa nataka mkute baba aanze kusema fiki madrasa simu na nini.
Mimi mzee nampenda tu, lakini sasa sijui ninachompenda kitu gani.
Ai.
Nimenasa.
Lakini amenasa zangu mimi bwanako mbea.
Mama, hivi unajua mitaani Ramadhani anasifika vipi? Ama Ramadhani ana sifa gani?
Basi ni huko mitaani, lakini kwangu mimi sioni hata kama ana sikio.
No.
Amesema kitu gani?
Mama, mimi nasikitika sana kuona wewe ndiyo chanzo cha huyu kuwa mjeuri.
Sitaki umpige mwanangu.
Tazama macho yake yalivyokuwa ya dharau. Usinidharaulie wewe Zuhura. Zuhura, usinidharaulie. Nitakutwanga makofi yasiyokuwa na idadi.
Sitaki makelele bwana.
Afadhali baba mdogo umefika.
Shem, karibu.
Shemeji, vipi? Mbona sikia mikelele tu hapa? Kuna nini?
Hamna hata chochote kinachoendelea, hamna hata cha maana. Ni Ramadhani kaja na makelele yake tu hapa.
Mama, hakuna cha maana.
Lama.
Kuna nini?
Ramadhani.
Kuna nini cha msingi na kuuliza?
No. Baba mdogo, sikiza nikwambie.
Sema.
Anajifanya kuminyaminya mambo. Lakini jinsi swala lilivyo, nimefika hapa nimemsalimia mamangu vizuri tu, shikamoo marahaba ujambo. Nimefika hapa namkuta mdogo wangu amekaa, namuuliza kwa nini haujakwenda shule, ananijibu vibaya. Mimi kaka yake tumekaa mfuko mmoja, ananijibu vibaya kwamba hayanihusu. Mimi kumuuliza yeye kutokwenda shule ananiambia hayanihusu. Nikaamua kumpiga kofi huyo. Mama yake ananijia juu, utazani chavi chavi kisha toka juu ya mti, sasa anataka kuwasha watu.
Nitukane.
Sikutukani.
Nitukane.
Mama, sikutukani, mimi nakuelekeza.
Sawa.
Ramadhani. Masuala ya huyu mtoto. Sawa? Yaani masuala ya Zuhura na mambo ya shule achana nayo. Sawa? Sio mimi babako nimetulia. Achana, kwani simuoni huyo? Masuala ya huyu achana nayo.
Baba, mbona unatetea hivyo?
Shukuru wewe umesoma.
Nisikilize kwanza brother, kabla hujaondoka baba mdogo nisikilize. Kwa nini unatetea?
Lama, mimi na babako mdogo sasa hivi tumeshaungana.
Oh.
Upo. Sasa wewe unakaa kumkalia mwanangu kooni, naomba mwache.
Baba mdogo, mimi nilijua fika wewe ukiwa kama mwanaume na mimi mwanaume tutaungana ili kumnyoosha Zuhura.
Muungane nini?
Leo hii unanikandamiza hadi mimi.
Ndio maana naongea kama mwanaume mwenzio, sawa?
Kwa hiyo umeungana nao.
Masuala ya huyu. Sawa mwanangu.
Afadhali. Haya, kiko wapi? Kiko wapi nakuuliza? Kiko wapi? Urudie tena kumpiga mwanangu.
Sawa.
Asalamu alaykum. Unajua ilikuwa kama bahati. Unaenda wapi?
Naenda hapo mbele kwenye matembezi yangu.
Unajua ni vyema nilivyokuona. Hakika Mungu ni mwema. Na siku zote Mungu mara nyingi huwa anabariki vitu vizuri. Unajua wewe ni mzuri sana unajua. Unajua kati ya wanafunzi wangu pale chuo, hakika mara nyingi wewe unakuwa ni mwadilifu sana. Na swala hili mimi muda mrefu nilikuwa nataka nikuambie, lakini tatizo lako unanitoka toka tu Unanitoka tu. Mishari. Jamani. Yes. Unajua nini? Najisikia raha.
Yaani unajua unafurahisha kweli. Sasa kinachokuchekesha chekesha hapa ni kitu gani?
Amna, nimejisikia raha tu. Mishari, unajua maisha yako kama ajali saa zingine. Mwenyezi Mungu anapokuwa anatukutanisha binadamu, saa zingine anatukutanisha kwa makusudio yake. Umenielewa? Sasa mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji niweze nikwambie, ambacho kimenikaa sana moyoni mwangu. Hakika kitu hiko kinikubalia, Mwenyezi Mungu atashusha heri kwako. Nakupenda sana.
Nini?
Amini ninachokwambia. Yaani maana yangu
Hivyo we, sikiliza. Hivyo una wazimu. Nakuuliza una wazimu? We dadangu si mwanamke wako, afu na mimi unanipendaje kwa mfano?
Na dada yako mimi aliwahi kukwambia kwa mimi na mahusiano naye?
Mwangalie sura ilivyompalama. Nyeo tena nakwambiaje ukome. Umesikia? Ukiniona niheshimu kama mama yako mzazi unavyomheshimu, ukome. Umenisikia? Tena nimeongea kwa herufi kubwa. Ukiniona niheshimu kama nani? Mama yako mzazi, unikome kuanzia leo, mpumbavu mkubwa wewe.
Lakini sikiliza, sawa.
Usinishike samahani. We!
Mimi nikiwa kama binadamu mwenzio, kwa nini unashindwa kulifikiria ombi langu?
Nikufikirie kitu gani wewe? Kwa kipi nikufikirie?
Nitafanya mambo mazuri kwako,
Huyo dadangu umemfanyia nini kikubwa mno? Umemfanyia kipi kikubwa mno?
Kwani alishawahi kukwambia mimi na mahusiano naye?
Ha? Sasa kwa mimi chizi nikulopokee tu wewe. We boya nini, hebu nipishie mimi.
Huyo muone, ndio maana mrefu wewe, jini Maimuna wewe.
Shemeji.
Niambie.
Nyumba yenu nzuri kweli. Kaka katoa wapi ramani?
Hivi unavyoona kaka yako wewe ndo katengeneza ila mani? Yaani shemeji na wewe? Yaani mimi ndo nadunduliza hapa. Nimekaa mjengo mwenyewe unasema ati shemeji. We tena. Ana nini kakako?
Mama,
Nini na wewe?
unachokifanya si kitu kizuri. Kwa nini unamsema mume wako vibaya? Kwa nini unamtangazia mbovu tena kwa mdogo wake? Na hii leo hii unalisema hili tupo sisi familia. Ina maana kwa watu wengine pia unaweza ukamtangaza vibaya. Yaani ukamvua kabisa nguo zote mume wako.
Hapa imefanya kitu kibaya Ramadhani.
Umezungumzia swala la mjengo, sawa, mjengo unafanya nini? Sijui pilika zako mwenyewe unahangaika na kwako, sawa. Lakini hakuna msaada wowote ambao baba anaofanya.
Upi? Ndio nadunduliza mnakula.
Kujenga nyumba haimaanishi baba akusaidii.
Nasaidia nini?
Mfano haya makando nao yala. Ili bila kutoa mbaliga zake na kwenda huko kutafuta tafuta na kurudi nacho, ungekula.
Unajua kama babako utakatoa.
Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote
Ah, ustazi. Karibu bwana.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hamna mtu bwana. Hamna.
Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu.
Ustazi. Wasiwasi. Ah, bwana ustazi. Ustazi. No bwana.
Nikuambiayo
Ndio kabisa.
usifate nitendayo, nikufundishayo usifate nifanyayo, nikuelekezayo usifuate nikukatazayo.
Oh, Ustaz Juma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa
Salama. Marhaba. Karibu Ustaz Juma.
Ndio. Asante. Nimetoka zangu huko kidogo, nikasema nije kumcheki ndugu yangu hapo Bwana Habibi, angalau hata kumjulia yeye.
Aha. Ah, Bwana Habibi ametoka.
Bwana Habibi, kwa hiyo unataka kuniambia ametoka, atarudi saa ngapi?
Kurudi kanaambia atachelewa kidogo kwa sababu ana maongezi na rafiki yake. Maana nitakwambia atawahi alafu ikawa tofauti.
Na sasa mimi nitafanya kitu kimoja. Nitampigia simu.
Unajuaje?
Tuachane na haya basi, tutakuwa umetoa wewe labda kaela kako. Hapo kama 300 uliko kabania, yeye ndo kakupa labda 2000 3000 umebania, ndo maana umenunua na leo makande. Juzi kaja na ule mloba wa dagaa ule. Haya, ule mloba wa dagaa huyu mlafi huyu atakula mpaka atapagawa. Nani kaleta kama sio yeye?
Kwa hiyo hiyo midagaa huko ndani ndio mnakula dagaa. Dagaa ndo ugali, dagaa ndo mboga. Hamna nyanya, hamna mafuta, hamna nini, hamna unga. Hivi kama una akili kweli wewe? Na hapa nasema eti mama anamsema baba.
Hata kama mama, lakini sio vizuri kumkandia mume wako.
Sijamkandia, nimemwambia huyu ndugu yake. Anapokaa broshe, meji nyumba kubwa, si nyumba nzuri. Anajua mimi nakududuliza.
Mama, mamangu wewe utakuwa na matatizo.
Eh? Wewe ndio matatizo.
Sawa?
Lakini mimi kila choongea na maona kwa mjeuri.
Naongea hivyo kwa sababu gani? Yaani umeshindwa kutuheshimu hata sisi wanao, mkakaa nyinyi wazazi mkaongea hayo. Unaongea unalopoka mbele yetu.
Aha, nalopoka.
Hivi huyu nanili huyu mshenzi mshenzi huyu unafikiri anavyoyasikia si maana anakuwa mjeuri.
Mimi nalopoka kwa hiyo. Mimi nalopoka lama.
Samahani kama nimekukosea.
Lama mimi nalopoka.
Ashakumsi matusi nisamee.
Sawa, umezoea kumtukana. Endelea.
Kula, wewe unaongea mlaji wewe na yatakukwama mwaka huu, cheki.
Unajua ndio maana wenzetu wamerahisisha, nitampigia simu au aidha baadaye mimi nitarudi.
Na.
Basi mimi sio mkaaji sana, mimi na imani nitampigia simu.
Ah.
Kama sio simu basi hata baadaye naweza nikarudi.
Inshallah.
Basi mimi niwatakie heri bwana.
Haina shida shida. Ah, shukrani bwana.
Na basi na asante sana bwana.
Karibu sana. Karibu sana. Haya, karibu Ustaz Juma.
Mshinde salama.
Amina, inshallah.
Hamna shida.
Haya, Mungu akutangulie.
Amina.
Amina. Haya. Mwanangu, kama kuna kitu Ustaz Juma amekupatia, amekupatia kitu gani?
Hamna kitu chochote.
Kweli?
Kweli tena hamna kitu chochote na
Usinifiche, mimi ni mama yenu.
kweli hamna kitu chochote.
Unajua Ahmada mwanangu, mimi najua kuwa ni mama yenu wa kufikia, lakini pia nafsi yangu haitopenda kuona nyinyi mnaharibikiwa. Sawa? Ninawapenda sana kama wanangu niliowazaa. Na nimekuuliza hivi kwa sababu nimeona kuna kitu umekupatia, lakini sijajua ni kitu gani hapo unasema hamna tatizo.
Hamna tatizo, hamna kitu alichonipa yeye. Alikuja hapa kumuulizia baba, nikampa mkono, hamna kitu alichonipa.
Basi sawa.
Ndio mimi nashangaa. Niko angalia. Tunanunua kwa pamoja na maisha.
Haya, mimi niko hapa mangoni.
Yaani.
Mbona anakuwa asili yani? Juma na siri gani hapa katika?
Yaani ustazi.
Unajua
Yaani sijategemea kama kukuona hivyo.
Au unasemaje yale?
Yaani leo nashangaa kukuona hivyo. Yaani umebadilika.
Unajua Halima, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kipindi mtu unaamua kubadilika. Unaachana na mambo ya mikanzo kidogo, Kidogo nao unaonekana onekana kidogo. Kinachotakiwa katika zile nguzo zetu za imani, kutokusahau jina la Mwenyezi Mungu mahala popote, popote unapokwenda.
Sawa.
Ila nilikuwa naomba unipatie nafasi kidogo niweze kuongea na Michelle.
Sasa kwani kuna haja gani mimi niondoke jamani? Mbona hapo ukiongea mimi sikusikii? Au sihitajiki kusikia?
Nilikuwa na jambo naye la siri kidogo.
Sawa.
Kidogo kidogo tu, alafu nikipata ule wahasa nitakwambia.
Basi ongea.
Wewe basi na wewe. Mdomo kama mdomo wa kuku vile. Michelle. Hivi kwa nini Michelle unakuwa mkaidi kwa kiasi cha namna hii? Kwa nini hutaki kumfikiria mwenzako? Mimi na moyo kama binadamu wengine. Naomba nipatie nafasi. Naomba nipatie jibu langu ambalo nikwambia Michelle. Mwenzako naumia sana. Nimetokea kwenye tatizo. Na moyo wangu kwa ajili yako. Kwa nini moyo wangu unataka uteseke hivyo?
Hebu nisikilize.
Naomba nipatie jibu. Michelle.
Una akili? Ninakuuliza una akili?
Ongea taratibu dada yako usikie.
Niongee taratibu kitu gani mpumbavu mkubwa wewe? Yaani wewe una akili kweli? Dada yangu yuko hapa eti unaniita kabisa eti Michelle vipi kuhusu ile jibu langu? Wewe mpumbavu kweli, mshenzi mkubwa wewe.
Haya yote mimi nimeyafanya ni upendo tu ambao unanisumbua mimi ndani ya moyo wangu. Na laiti isingekuwa upendo wa mimi kukupenda wewe, mimi wala nisingediriki kukuwa shujaa. Unajua nimetumia kitendo cha kishujaa sana.
Unanipenda kitu gani? Wewe una mahusiano na dadangu, mimi unanipendaje kwa mfano? Wewe.
Na share.
Wewe sikiliza nikwambie. Koma kama ulivyokoma katika ziwa la mamako mzazi upo. Umesikia?
Maneno.
Wewe. Nimeshakwambiaje koma. Umesikia tena usije ukanifuatilia. Mshenzi.
Hamna. Hamna.
Kwa masingi sana.
Kitu kile nilikuwa namuelekeza. Kwa hiyo sasa tuonana.
Wewe njoo kwanza. Ilikuwaje mpaka mnapigana misingi?
Ananikera mimi yule bwana wako simpendi. Tena mwambiaje akome kunifuatilia.
Sasa bora hata uniambie ilikuwaje mpaka mnapigana misingi?
Achana naye tuondoke zetu. Kama unamtaka mfuate.
Hey.
Imani natoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, Yote nifanyayo, nikuelekezayo.